Na mambo vipi?
Mambo poa bro, ni aje?
Shwari kama kaa.
Kama kawaida.
Ah, unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa Jackson Pantaleo Kisamba.
Eh, bwana Jackson.
Naam.
Ah, unajishughulisha na nini hapa mjini?
Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, najishughulisha na biashara ya ukaangaji wa chips.
Ah, ukaangaji wa chipsi. Ah, kwenye game una miaka mingapi tangu umeanza hiyo biashara yako? Miaka 11.
11. Yeah.
Ah, katika hiyo miaka 11 nadhani kuna faida pia kuna hasara, si ndio eh?
Yeah. Yeah.
Ah, tuelezee changamoto ambazo umekutana nazo katika hiyo miaka 11 kwenye game yako ya ukaangaji wa chips.
Kiufupi au kiurefu, kila biashara ina changamoto. Na kwenye biashara haikosi changamoto.
Ndio.
Ni changamoto ni nyingi kwenye utafutaji, kuna hasara, kuna faida. Kwa hiyo inabidi ukabiliane navyo kiufupi yani.
Ah, okay. Ah, umesema kwenye game una miaka 11, si ndio? Katika miaka 11 hiyo kitu gani ambacho umefanya ni kikubwa sana kupitia biashara yako ya chips?
Katika miaka 11 ambayo nipo kwenye mapambano ya biashara yangu hii ya chipsi, mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu na nyumba moja ambayo yenye vyumba vinne. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia na pikipiki mbili mpaka sasa ambao nimewapa vijana wananifanyia kazi, tunagawana riziki. Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu tusisahau kazi. Chips ni kazi kama kazi zingine. Ukiwa serious na maisha basi mambo yote yanakaa sawa. Kikubwa ni mipango. Ukishakuwa na mipango, malengo, basi kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo nawashukuru vijana wenzangu, tupambane, tusikate tamaa.
Okay. Je, unawaambia nini wafanyabiashara wengine ambao wanatamani kufika kama wewe ulipofika? Yaani kwenye hiyo miaka 11 kuna wengine wanaogopa kuingia kwenye biashara ya chipsi, wanaona chipsi itanilipa kweli? Unajua, unawaambia nini vijana ambao wanatamani kuingia kwenye game?
Vijana mimi kama nawaomba tu tuendelee kupambana, tusiogope katika utafutaji. Hakuna biashara isiyokuwa na changamoto, hakuna biashara isiyokuwa na hasara, hakuna biashara isiyokuwa na faida. Unaweza ukapata hasara leo, kesho ukapata faida. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, tusikate tamaa vijana, tupambane, kazi zipo. Ndio hivyo, tujitume, tufanye kazi.
Okay, unaweza ukaniambia changamoto angalau mbili ambazo wewe zinakupa changamoto kila siku, yaani endapo unapokuwa kwenye biashara yako, yaani zile changamoto haziishi, kila siku zinatokea, au baada ya wiki moja au wiki mbili zinatokea.
Changamoto tuseme au niseme ni haziwezi kukosekana kwenye kazi. Lazima zitokee. Sasa sometimes unaweza kaitwa viazi mara vimeoza, mara chenga.
Ndio.
Umeona, sometimes unaweza kukutana na wateja, wengine unawakopesha, wanakuja wengine wanakufelisha. Kwa hiyo kikubwa usikate tamaa, ni kupambana.
Ndio. Ya, na swali la kizushi hapa bwana Jackson. Kuhusiana na watoto wa kike. Watoto wa kike si unajua wanapenda sana chips eh?
Yeah.
Haijai kutokea kwamba mtu kafikisha bwana Jackson nikopeshe labda chips yai sijui nini, anakuja leo, kesho analipa, kesho kutwa anakuja anakopa, anakopa, anakopa mpaka deni linafika kiasi ambacho unajua kabisa huu ni robo mtaji. Haijai kutokea kwako?
Kwenye biashara ya chips na ukiangalia 100% au 50% ni wateja wetu wakubwa na watoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto kama hizo hazikosi kwenye biashara.
Ndio.
Kubwa ni kuwa makini na kazi, unaangalia nini kilichokuleta, nini unachokifanya.
Ndio.
Basi wewe unaangalia nini utakiwa ufanye. Ila changamoto kama hizo hazikwepeki, zipo. Ila utaangalia wewe jinsi na kukabiliana nazo.
Ah, okay. Na bwana nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Okay, na mimi nashukuru pia kwa kunikaribisha kwenye kipindi hiki. Shukrani sana. Niwaambie vijana wenzangu tusikate tamaa, tupambane. Kazi yote ni kazi.
Okay.
Kikubwa malengo, tuwe serious na kazi.